Sasa hapa ilipofikia itabidi niende polisi nikaripoti kwamba nimepotelewa na mtu.
Moses mautamu, Moses miuno feni, ai ai miuno feni.
Vipi wewe Sterling Makoti, Mpemba, mwenye minywele kama mizimu ya Kigiriki, mbona unanitolea macho? Hamida, huko ndio ulipofikia mke wangu. Yaani unakunywa pombe, kwa hiyo saa hizi umekuwa mlevi.
Hebu kaa kwa kutulia wewe. Haya mambo yetu sisi toka kitambo. We mtoto mdogo sana Mpemba.
Hamida, mie mtoto mdogo? Yaani mie mtu mzima na ndevu zangu na kutafuta we Hamida usiku kucha. Kumbe mtu mwenyewe umelala baa unakunywa pombe.
Una uhakika gani we mwanaume? Mimi nimelala msibani, sio baa.
Astaghfirullahi. Kwa hiyo msibani saa hizi watu wagawa pombe, si ndio Hamida?
Mpemba, hebu niache. Yaani hapa nina hangover, nina usingizi kama wote. Jana sijalala, tumekesha tukiimba mapambio. Naomba uniache nikapumzike. Kwanza unachokiongea mimi wala sikielewi. Yaani hapa nasikia sauti za mizimu tu zinaita kichwani mwangu. Moses, Moses.
Hakika hapa nimepigwa na kitu kizito.
Mateso mwanangu, nilikutana na Bichiku leo huko msituni. Amenitisha sana. Ameniambia eti yani lazima anunue uchawi, ahakikishe anaiteketeza familia yangu, anataka aturoge.
Hivi huyu Bichiku ananitafuta nini mimi Mateso? Huku anakoelekea sasa anataka tugawane majengo ya serikali. Mimi niende jela, yeye aende mochwari, kwa sababu anatupanda kichwani na sisi hatuhusiki lolote kwenye kupotea kwa binti yake Maneno.
Ndo hivyo mwanangu Mateso, ananifanya mimi nikose raha kabisa hapa kijijini.
Asiombe akutane na mimi kuanzia sasa. Lazima nimkanye mapema, kwa sababu tukimchekea chekea huyu atatutengenezea historia mbovu hapa kijijini. Saidi rafiki yangu, yani usiombe siku moja ukutane na binti wa kijijini kitandani. Hawa mabinti ni watamu kwa kweli.
Sasa we Moses, umejuaje rafiki yangu kwamba ni watamu? Mbona unataka kunidanganya?
Jana nimetoboa na binti mmoja hadi majogoo, siwezi kumtaja kwa sababu ni mke wa mtu.
Kumbe ndio maana siku hizi hatukuoni hapa sokoni. Umekamatwa na binti wa kijijini, lakini ni mke wa mtu huyo. Kuwa makini, mke wa mtu ni sumu, utakufa vibaya wewe.
Najua, lakini nilichokiona kwa yule dada acha nife vibaya kwa kweli.
Maneno, leo umependeza. Mbona umependeza hivyo shoga yangu? Au kuna mahali unaenda? Hapana Maria, mimi siendi popote, nipo tu hapa nyumbani. Hauendi kumsalimia kakako Mpemba? Yaani ungejua Maria, sitaki hata kupajua kwa Mpemba na wala sitaki ajue kama nipo hapa mjini. Karibu, mlango upo wazi, ingia. Oh shemeji, karibu jamani.
Asante sana Maria, mimi sikai sana, nimekuja kukuona tu.
Maneno, ngoja nizungumze na mgeni wangu kidogo, tutakuja kuendelea. Vipi shemeji, habari za kazi?
Nzuri tu, Mungu anasaidia. Vipi kuhusu wewe maisha yako? Alafu nimeona mgeni pale, ni nani yule?
Kwa kweli yule binti bwana ana siku ya tatu hapa, alikuja analialia, anatoka kijijini huko, akasema sijui ametoroka, alikuwa analazimishwa kuolewa. Basi mimi nimemkaribisha tu aishi hapa.
Ah, sawa, lakini kuwa makini Maria, si unajua hawa mabinti wengine hawaeleweki, asije akakuongezea matatizo tena.
Sawa shemeji, mimi nitajitahidi kuwa naye makini.
Vipi kuhusu mambo mengine?
Mambo mengine yanaenda vizuri shemeji, lakini nahisi nina ujauzito wa Mpemba, lakini bado sijathibitisha vizuri.
Sawa, sio mbaya Maria. Kwa hiyo unahitaji nimpe hizi taarifa Mpemba au?
Hapana, Mpemba sihitaji ajue kabisa. Nipo tayari kuilea hii mimba mwenyewe.
Okay, basi mimi nikutakie siku njema Maria. Hamida mke wangu, njoo tulale basi. Unajua jana mie nimelala peke yangu kwenye hiki kitanda. Nilijisikia vibaya kwa kweli.
Mimi silali sasa hivi Mpemba, pombe bado zipo kichwani. Kwanza sina hamu kabisa ya kulala na wewe.
Kwa nini unanifanyia hivyo mke wangu? Hamida, njoo tulale.
Nimekwambia sitaki, au unataka nirudi nilikotoka?
Karibu sana dada. Asante sana dada, nilikuwa nauliza blender mnauzaje?
Saidi, umemuona yule binti? Sasa ule ndio ugonjwa wangu mimi. Mbona binti mwenyewe anaonekana yupo loko yule rafiki yangu. Sasa wale mimi ndo nawataka, ngoja niende nikajaribu bahati, yule simuachi.
Karibu tena dada. Asante sana, nashukuru.
Samani dada, nakuhitaji mara moja. Samahani kwa usumbufu, mimi naitwa Moses. Sijui wewe mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Maneno.
Oh, Maneno, ni mwenyeji hapa eh?
Hapana, mimi nimekuja juzi tu hapa kutoka kijijini kwetu.
Sasa Maneno, mimi nimevutiwa sana na wewe binti. Najisikia aibu kukwambia haraka haraka, lakini kiukweli mimi nakupenda.